Niko poa, niko poa.
Ushindi wa uzungumziaji wa Yanga leo
Ah, mwanangu, hichi kitu mimi waga kinanishangazaga sana. Yanga akikaribia dabi huwaga anatuma salamu za mabomu, sio karatasi, sio barua, sio maneno, anatuma salamu ya mabomu.
za vitisho.
Ni salamu ambayo hata uwe na moyo mgumu vipi, lazima utetemeke. Yanga ametofokea. Mechi ya NBC ijayo unaona kabisa ni dabi. Yaani leo NBC wamefunga, wanaenda Mapinduzi, wakirudi dabi. Unaona kabisa kiasi gani Yanga anatufokea. Na hii sio taarifa njema kabisa kwa wana Simba wote Tanzania, kwa sababu Yanga akituma salamu kama hii waga anaikamilisha kwenye dabi. Yanga kadi siku zinavyozidi kwenda, majeruhi wake wanaanza kurudi, wana perform, wanacheza vizuri. Hii sio taarifa nzuri kwa kweli mwanangu.
Bana, hiki kiwango cha Pacome Zouzoua siku ya leo ni kama kimetisha sana, lakini
Yaani Pacome ikikaribiaga dabi, yani sio Pacome, Yanga nzima. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna individual player alafu kuna team. Yanga inacheza kitimu, sio kiindividual. Ukimwona Pacome ana flow, basi kuna pass kaipokea kutoka kwa Duke au kutoka kwa Shabalala. Unaona kabisa Yanga anavyoshinda kuna pattern inatengenezwa. Unajua kwa tofauti ya Yanga na Simba iko hapo. Simba tunashinda kwa uwezo mmoja mmoja wa mchezaji. Gonga gonga zinakuwa nyingi, papatu papatu utanao mguuni kafunga. Umeelewa? Lakini angalia Yanga anavyoshinda. Unaona kabisa mpira unakaa chini, zinagongwa sasamba. Sasamba unazijua zile pa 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 kama draft.
nipe kampatela.
Unaona kabisa watu wamekaa kwenye uwanja wa mazoezi, wamefanya mazoezi. Morini mwanangu ni mtu hatari sana.
Unataka kuniambia hii ni kazi ya Morini?
Hii kazi ya Morini, kwani Pedro alikuwepo siku zote? Mbona Yanga ilikuwa iflow hivi? Kazi ya Morini, engineer anajua, engineer kaangalia, kaona bana moja jumlisha moja ni mbili.
Kwa hiyo Morini aheshimiwe.
Morini ameongeza kitu kwenye Yanga, unaona Yanga ina flow. Inawezekana Yanga ilikuwa imekosa tu hamasa. Inawezekana Pedro alikuwa anatosha, lakini timu ilikosa hamasa. Kupitia yeye hamasa imeongezeka, timu ina flow, na kama ni mbinu basi kazi apply vizuri.
Bana, Allan Okello licha ya makubwa ambayo anayafanya, watu wanasema ataonekana kama mchezaji mkubwa kama akifunga katika mchezo wa Simba na Yanga. Unaliona hilo akilifanikisha?
Allan Okello sio kazi yake kufunga. Allan Okello hata asipofunga no problem. Allan Okello ni mpishi. Yaani kwa Yanga kazi yake ni mpishi. Amekuja dirisha dogo, lakini emwangalia mechi alizocheza na nadhani ndio kinara wa assist mpaka sasa hivi. Ana assist sijui saba, saba kaeneza leo nadhani. 6 au 7. Kinara. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa michezo aliyoicheza na assist alizotoa, unaona kabisa ni mchezaji ambaye kadri siku zinavyoenda tutamuimba sana.
Bana, nyie Simba kipindi mnamleta Jonathan Sowah mlisema mnamleta top scorer wa ligi msimu huu. Lakini hivi sasa ambapo tunazungumza Prince Dube magoli 8 anaongoza pale.
Kaka, Yanga watachagua wao top scorer awe nani. Yaani Yanga wakaandika majina matatu. Akaandikwa Pacome Peodoh Zouzoua, akaandikwa Prince Mpumelelo Dube, akaandikwa Depu, wakayachanganya yale majina wakarusha juu. Alafu akaambiwa labda kocha chagua jina moja hapo, atakaloliokota ndo top scorer, kwa sababu wana wachezaji wenye quality. Unaona Depu sasa hivi hayupo kwenye mechi, Dube anatamba. Depu akirudi anampita shwa. Kwa ataamua wao top scorer awe nani. Yaani Yanga wataamua hii ligi waifanye nini. Kwa aina ya uwekezaji wanaofanya, wao wataamua.
Mmeshakata tamaa.
Sasa unapambana na nani? Poa kaka. Wewe utapambana na nani Yanga? Wewe una uwezo wa kupambana na nani? Huu. Wewe nitajie jina bana, Yanga atapambana na timu fulani. Hamna, anaongoza ligi kwa alama 5, magoli kibao.
Mchome, watu wengi wamekuwa wakisema wewe ukishuhudia mechi za Yanga, lakini leo pia Selemani Mwalimu ameonekana ndani.
Nani sasa? Baba, tena kilichoniumiza roho, Selemani goli la Pacome katabasamu. Kaenjoy. Mimi mwanangu nachokwambia, mchezaji wa Simba kuja kuangalia mechi ya Yanga akashindwa kujizuia. Yale ni mahaba. Mimi ninavyokuambia wachezaji wengi wa Simba wanatamani kucheza Yanga. Mimi nikiongeaga watu hawanisikilizi kwa sababu wameniandaa frame kwamba mimi shabiki wa Yanga. Lakini mimi sijali, lakini nachowaambia wachezaji wengi wa Simba wanatamani kucheza Yanga. Wewe cutie. Wanatamani kucheza wapi? Yanga. Kwa sababu gani? Yanga ndo aina ya timu ambayo inatimiza matakwa ya kila mchezaji. Utalipwa mshahara vizuri, utapewa hyper, mashabiki watakushangilia ukifanya vizuri, utavaa medali ubingwa. Umeelewa? Wana good leadership. Wewe unataka nini? Yaani unapewa kila kitu unachokitaka. Umesikia Yanga ukitaka koa hadi mke wanakupa, wanakuozesha. Sasa wewe unataka nini?
Sio kwamba Selemani Mwalimu amekuja labda kusoma mbinu.
Utasoma nini hapo kwa Yanga? Mfumo unaocheza wewe unaweza ukaunyang'anywa, ukauchagua kwamba Yanga anacheza mfumo gani?
Selemani Mwalimu akienda Yanga haitokuwa.
Atakuwa amechagua kitu bora. Unajua mwanangu, yani ni roho mbaya sana kumchukia mtu anaenda kutimiza ndoto yake. Roho mbaya sana kwa sababu Sele pale hawezi kubeba kombe hata acheze miaka 10. Selemani pale hawezi kuvaa medali. Hawezi kupata heshima. Yaani unajua Simba tulivyo, ukifanya leo vizuri tunakusifia. Ukifanya vibaya tunakuua, mechi ijayo tunakuponda. Hichi kitu Yanga hamna. Angalia mechi iliyopita ya CRDB. Yanga amecheza ameshinda goli, lakini hukuwahi kusikia shabiki wa Yanga anatoka anatukana mchezaji. Lakini sisi Simba, umeelewa vizuri, tukifanya vibaya utasikia Mchome katoka, utasikia huyu katoka, utasikia Mandala katoka, kila mmoja anaongea lake. Yanga hamna hicho kitu. Hivyo vitu wachezaji wana miss hyper. Angalia leo Allan Okello, nani amjui duniani? Nani amjui Allan Okello? Wamesajiliwa dirisha moja na baadhi ya wachezaji wa Simba hawajulikani, lakini Allan Okello sasa hivi dunia inamwimba. Kwa Sele sio kuangalia tu mpira, kanyeshewa hadi na mvua. Sio kuangalia mpira, Selemani Mwalimu kanyeshewa na mvua.
Bana.
Hebu angalia kiasi gani watu wanaipenda Yanga. Nikija mimi Mchome mnanisema haya Sele yule pale. Haja kumwagilia moyo.
Asemo inaelewa.
Kajificha kofia hapa lakini watu wamemuona. Mimi nimwambie tu Selemani usijifiche. Kuja kuangalia mechi ya Yanga ni miongoni mwa tiba za afya ya akili. Yaani ukija kuangalia mechi ya Yanga ni miongoni mwa tiba za afya ya akili. Wewe anakuja na wengine waje wa enjoy. Mimi nimeshapona, nashukuru Mungu niko vizuri. Na wengine wenye matatizo waje waone. Hebu angalia samba inayopigwa uwanjani zinagongwa pasi. Hadi usikia vinyweleo vinasimama hivi mwanangu. Nasema jamani, hii timu ingekuwa Simba hii jamani, sisi hao. Lakini huwezi kupata hii performance Simba. Mara ya mwisho kaka, Simba kushinda goli 6 miaka 6 imepita, yani msimu wa 2021 ndio mara ya mwisho Simba kushinda goli 6 ligi kuu. Tesu tulimfunga si nani yule? Coast siko 2020. Hebu angalia ni muda gani umepita?
Mrefu.
Muda mrefu, lakini Yanga hizo vitu vya kawaida, 6 5 7 kawaida.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana familia. Senjede mwangu kaniacha.